Basi mpenzi msikilizaji, tunaendelea na ile picha letu kali kabisa la Alisankaki ikiwa na Kamanda Ali anayeongozwa hiyo kikosi cha Eagle. Basi mpenzi msikilizaji, baada ya Bibi Nadia kujulikana kwamba Ali amekufa, Bibi Nadia alikutana naye kwa siri Ali, huku akina Bolani wakiwa wanajua kabisa Ali ameshakufa, na kikosi kizima cha Pweza kikawa kinafurahia na kushangilia kwamba Ali ameshakufa. Kwa hiyo wakawa wako huru kabisa kufanya mambo yao, lakini kulikuwa kuna taratibu ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye kambi ya kigaidi moja ambayo ilikuwa huko msituni, ambayo ndio Bibi Nadia alikuwa anatumwa kwa ajili ya kwenda kuangalia na kwenda kupatana kwenye kombola moja ambalo lilikuwa linatakiwa litumwe kwenda kuangamiza nchi hii ya Uturuki. Basi aliweza kumwambia siri hiyo, akammegea kidogo Ali kwamba kuna kombola ambalo liko mahali na nimeambiwa niende, kwa hiyo fanyeni chapu muweze kwenda kushambulia hilo eneo. Lakini huko kina Bolani wakiwa hawafahamu chochote, ndipo Bibi Nadia alipompa hiyo siri Ali, na Ali akaenda kueleza na makamanda wake, na wakajipanga vizuri kabisa kikomando na kuelekea katika hiyo kambi. Lakini mpenzi msikilizaji, baada ya kufika katika hilo eneo, kabla hawajafika kabisa ndani, Bibi Nadia akawa ameshapiga picha yale maeneo ambayo yalikuwa yametegwa yale makombola, na kulikuwa kuna silaha nyingi sana za kivita ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kuangamiza nchi hii ya Uturuki. Baada ya Bibi Nadia kutuma location kule, wakaiona location na wakamweleza kamanda kwamba Bibi Nadia ametumwa kombola huku. Lakini tukirudi upande wa pili, mpenzi msikilizaji, dada yake na Ali ambaye ni Sadif alikuwa akilia kwa hasira sana na uchungu, aliita Ali akiwa anajua kabisa Ali ameshapoteza maisha na kufa baada ya kuona mavazi haya ambayo wamevaa wanajeshi hao ambao walikuwa wamekuja kutambulisha msiba wa Ali. Baada ya kutuma hayo makombola sehemu ambako baada ya kupata location, ndipo makomando walipoamua kumpigia bibie ambaye anatumia ndege za kivita kutoka kwenye ile kambi nyingine, ndipo alipopandisha ile ndege ya kwenda kulipua yale mabomu ambayo hiyo sehemu kambi ya kijeshi ambayo hiyo kambi ya kigaidi ambayo magaidi hawa ambayo ilitakiwa walipuliwe kabisa katika hiyo kambi ambayo walikuwa wameiweka kisiri kabisa, kikundi hiki cha Pweza ambacho kikiongozwa na huyu bwana dada pamoja na Bolani, ndipo ilipojulikana. Basi baada ya kutumwa yule dada ambaye ameenda na ile ndege ya kivita ambaye ni kikosi ambacho kutoka kwenye kambi ile nyingine ya kina Ali, basi ndipo alipoenda na ile ndege. Lakini baada ya kufika katika hiyo kambi akadondosha mabomu kuweza kulipua kabisa hiyo sehemu. Baada ya kufanikiwa kulipua hiyo sehemu, magaidi walikuwa wametoka na kumuona, ndipo waliposhambulia ndege ile. Lakini kabla hawajashambulia, mpenzi mtazamaji, picha hili la Alisankaki, basi ndipo walipomtumia mawasiliano kwa kumwambia kwamba luka katika hiyo ndege, hiyo ndege inataka kulipuliwa. Kabla hajajiandaa vizuri, bibi likatuma kombola kwa ajili ya kutaka kulipua ile ndege. Bibi ndipo alipoamua kuruka na kuacha ile ndege. Baada ya kuruka na parachuti, alipokuja kutua chini alijikuta ametua vibaya na akazimia, akapoteza fahamu. Wakati huo bibi Nadia akiwa ametoka kabisa ile sehemu hayupo, na kina Bolani wakiwa wameshajua kabisa kwamba hamna anayejua siri kwa sababu Ali ameshapoteza maisha na hakuna kinachojulikana. Lakini baada ya hapo ndipo taarifa zilipofika kutoka kwa kikundi cha kina Ali kwamba bibie alikuwa ameenda kulipua ile kambi ameshambuliwa na amedondoka chini, kwa hivyo mtafuteni muweze kumuokoa bibi huyo. Lakini katika miongoni mwa lile kundi kulikuwa kuna, aliposikia dada huyo amelipuliwa na ndege na amedondoka chini, alipata hasira sana na kuanza kuondoka kwa hasira, huku wenzake wakimuita Jingis, usikimbie huko, usiende huko. Akawa anakimbia kwenda kumuokoa bibie, maana ni ana mahusiano naye. Lakini kipindi hicho anaenda kumuokoa huyo bibie, huku magaidi walikuwa wakiendelea kumfuatilia, wanataka kumuua. Bibie alikimbia sana na kufika sehemu ndipo alipoanza. Baada ya mashambuliano ya hapa na pale, bibi pamoja na magaidi, huku akiwa ameshakata tamaa kabisa, maana silaha zilikaribia kumuishia, risasi zimekaribia kumuishia katika bastola yake. Ndipo katika kitu ambacho hakutegemea katika maisha yake ulitokea msaada baada ya makomanda hao akina Ali kuingia kikosi cha Eagle na kuanza kushambulia, ndipo alipopata moyo na kuzinduka tena. Bibi alifurahi sana baada ya kuwaona akina Jingis pamoja na kina Ali, alifurahi sana mpenzi msikilizaji. Ndipo baada ya kumsaidia na kumuokoa katika janga hilo, ndipo alipotoka, lakini wakiwa wameshaiangamiza ile kikosi, na huku kina Bolani ndipo walipopata taarifa kwamba kambi yao ile ya kijeshi ya kisiri ambayo na kambi yao ile ya kisiri ya kigaidi ambayo imevamiwa kule msituni imelipuliwa na mabomu. Basi walipata hasira sana na kuanza kushtuka, lakini kikosi cha Pweza kimejipanga sana na haijulikani mwanzo wake ni wapi na mwisho wake ni wapi, kwa sababu ni kikosi kipana mno, na ndio maana kikaitwa Pweza. Yaani Pweza maana yake yani ni Pweza, unavyomjua Pweza ana mamikia mengi. Kwa hiyo ina maana hawajui chanzo ni wapi na kichwa ni wapi na miguu ni wapi. Hivyo inawachanganya sana kikosi hichi cha kina Eagle ambacho ni cha kina Ali.
Mpenzi msikilizaji, huku taratibu zikiendelea za msiba, mama alihamishwa na kupelekwa kwenye nyumba nyingine kabisa ambayo inasadikika kwamba ndio ametafutiwa na serikali ili aweze kuishi hapo, lakini akiwa ameshapewa taarifa kabisa kwamba Ali hajafa ila ni mzima, ila tu tumeweka mtego ili magaidi waweze kujua kwamba Ali amekufa, lakini Ali ni mzima. Mama alisema hapana, siwezi kusadiki hilo mpaka niweze kusikia sauti yake. Ndipo bibi huyu aliyekuwa amemshika yule mama ndipo alipopiga simu na akamuomba kamanda ili aweze kuongea na Ali ili mama yake aweze kupata uhakika. Basi mama yake na Ali baada ya kusikia sauti, ha jamani, mwanangu kumbe ni mzima. Ali ndipo alipomwambia mama, mimi sijafa. Hii pokea hizo taarifa kama ni msiba, lakini mimi sijafa, niko ni mzima na hii ni mambo tu ya kazi ambayo imesababisha. Lakini kwa nini unasingizia kitu kikubwa hivyo? Mama anamwambia hivyo, lakini Ali akasema hapana, sisingizii hivyo mama, ila ni kazi tu, kwa sababu bila kufanya hivyo hatutaweza kukikamata vizuri kikosi hiki cha Igo na ni kikosi hichi cha Pweza. Inabidi nisingizie hivyo nimekufa ili niweze kufanya kazi yangu kwa uhuru, kwa sababu na nyinyi pia mtakuwa katika amani, familia yangu. Basi ndipo mama alipolizika na kuamua kutulia, lakini akiwa ameishiwa na mawazo. Lakini tukirudi upande wa pili huku kwa huyu bibie mwanajeshi ambaye alikuwa na mawazo na kumfikiria kamanda huyu atarudi kweli. Basi tutaendelea tena, mpenzi msikilizaji, jaribu kusubscribe.